Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Sasa baba hata Bwana hata awasaidie watoto wake. Kwa hiyo ameweka kwenye Facebook kakuku kana donoa donoa nani, yani kuku anachukua chakula anawapa watoto wake, alafu akaandika pale akataja akasema, yani majitu mengine yani yanazidiwa hata na kuku. Kuku anawajali watoto wao, mengine hata yawajali watoto wa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu hawezi kunitisha mimi kwa kuweka neno kwenye Facebook, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa kweli, watumishi wa Mungu wa kweli huwa ni majasiri. Hawezi kukimbizwa kwa sababu ya kukosa chakula, hawezi kununuliwa kwa sababu ya kipande cha mkate. Wanakuwa ni majasiri. Chakula kipo, anaendelea kumtumikia Mungu. Leo chakula hakipo, anaendelea kumtumikia Mungu. Haleluya! Haleluya!
Mimi nina watoto wengi mno. Sasa kweli nyinyi wote niwe nawapa chakula kweli nitaweza? Si nyie wenyewe lazima mfanye kazi. Asiyefanya kazi hatakula asile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunajifunza redioni kwamba watu wanakuja wanahubiri injili ya namna nyingine. Injili gani ya kusema wewe usifanye kazi, usipate kipato, umtegemee baba yako? Kwanza ilivyo ni hivi, mzee amezeeka, wewe mtoto ndio unatakiwa ufanye nini? Biblia inasema enyi watoto msikose kuwalipa wazazi wenu mema.
Sasa wewe ni mtoto, mimi nimeshaanza kuzeeka, wewe tena unataka nikulipe mema. Unageuza injili. Toka hapa, badilika. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikaa sisi Tarime pale Buhema kwa Bibi Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikaa Buhema kwa Bibi Esther, hali ilikuwa ni mbaya, lakini kulikuwa na mshirika wetu mmoja. Nimemwomba yule mshirika wakati wa kongamano atakuja na mke wake, alikisha kuwa mchungaji huko kwa Mtoro huko Dodoma. Sasa yuko Kibaigwa, samahani, Kibaigwa.
Alikuwa yeye ndio mshirika wetu wa kwanza, lakini hali yake naye ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo anachokifanya kila Jumapili, hana hela ya sadaka, anaenda anachimba mihogo, anakata, alikuwa na shamba la miwa, anakata miwa, halafu anaweka kwenye kikapu, anakuja. Wakati tunaanza kuomba kwa ajili ya sadaka, tunaona kikapu kikubwa kinakwenda madhabahuni. Hiyo ndio ilikuwa ni chakula chetu. Tunakunywa chai ya miwa, tunatafuna miwa, na hatukumlalamikia mtu yeyote, kwa sababu tulifundishwa na tukafundishika, tukajua ya kwamba sisi kazi yetu ni kumtumikia Mungu. Tukaambiwa tusiogope kwa sababu mema yako mbele, na hatukuogopa kweli. Baada ya miaka mingi kupita, baada ya kupita na hali ngumu ya kufukuzwa hata kwenye nyumba kwa sababu hatuna kodi ya nyumba, hatimaye ikafika mahali ambapo sasa hata kama sijalipa kodi ya nyumba, mtu akiniangalia tu namna hii, akisikia jina anasema wewe mzee hunilipi kodi yangu, najua unayo wewe tu unilipi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mimi nikimwambia sina hela unafikiri anakubali? Wewe nikikwambia sina hela utakubali? Anasema baba muongo huyu, haiwezekani. Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kulikuwa na bwana mmoja aliwasikia mjini watu wakiongea vijiweni, kwa mimi wasiendi vijiweni, wanaongea, anasema yani hapa Mwanza miongoni mwa watu walio matajiri na fedha nyingi,
Laurent Magike,
huyo ni tajiri. Unaona? Kwa hiyo mtu nikimwambia sina hela ya kukupa, lazima nilale anaone huyu muongo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama fedha zinanukia nukia, hata kama hazijaingia bado, sasa ninajua zinakuja, na ndio maana watu wananitabiria hivyo, na mimi ninapokea, ninapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndoto yangu ya kununua ndege ni Naisisitiza kila nikikaa, nitaimba kila nikisimama kuhubiri ya kwamba nitanunua ndege kwa ajili ya kuhubiria habari njema. Inawezekana. Sasa kama ana hela ya kununua ndege, mbona wachungaji wake
hatusaidii? Sasa usaidiweje mpendwa? Mimi nimekusaidia ukaokoka utoke, usiende jehanamu ya moto. Ulikuwa unakunywa mataputapu, saizi haunywi. Ulikuwa hata hujui kuhubiri, saizi nimekufundisha,
unahubiri tena, unahubiri
kunitukana mimi. Mimi nimekusaidia mambo mengi. Kwani chuo cha Biblia watu wanalipa shilingi ngapi? Ukienda chuo cha Biblia unalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyuo vya Biblia kama Marekani unalipa mpaka dola 3,000, 4,000, dola 5,000 kwa mwezi, kwa mwaka. Na chakula na nini unajigharimia wewe mwenyewe. Hasa wewe, sisi hapa tumekufundisha bure jamani, alafu useme sasa tukusaidieje? Tukusaidieje? Watu hawa ni watu wenye roho ya uoga. Sema roho ya uoga. Roho ya kutaka kuhurumiwa hurumiwa.
Yaani mtu anataka alelewelelewe.
Hizo ni tabia za kike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakina mama ndio watu laini wanataka walelewelelewe, lakini wanaume unatakiwa kuwa jitu kakamavu, kwamba kuna kitu kipo hapa kinaleta shida, unakakamaa, unapita hapo hapo. Haleluya!
Mwanaume alivyoumbwa hakuumbwa ili ahurumiwe hurumiwe. Si ndio? Wanawake wanajitahidi, wanaenda hata vitani kwenye majeshi, lakini kwa kweli hawaweki kwenye yale mazingira magumu zaidi. Wanakaa mahali ambapo kidogo kunakuwa na mijitu fulani imetangulia hapo mbele, iliumbwa ikiwa na misuli ya kukakamaa. Sasa wewe ni mwanaume tena unataka uletewe chakula na nani? Nani akuletea chakula? Biblia imemaliza, asiyefanya kazi hata kula asifanye nini? Asile. Kwa hiyo wewe endelea tu kulia, mwisho wako utakufa na nini? Utakufa na njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tangu nilipookoka nikaingia kwenye huduma sikuwahi kumlalamikia mtu yeyote. Usini baba yangu hajanifanya, sikuwahi kufanya hivyo. Wakati wote nilijua Mungu aliyeniita, ubaba wote unatajwa kutoka kwake, atatenda vile alivyoniita. Na wakati wote Mungu alinituma akaniambia, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Nimeshikilia lile neno nililosikia usiku kama wa manane, Mungu akiniambia nimekuita na utakwenda. Haleluya!
Roho ya uoga, sema roho ya uoga. Watu wengi sana kila siku wanavamiwa na mapepo kwa sababu ya kuwa muoga muoga. Sema muoga muoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya uoga. Hawawezi kufanya maamuzi magumu kwa sababu ya nini? Labda nikifanya hivi nitakosea. Nikianza kufanya biashara hii watu watasemaje? Watu watanisema vibaya, anaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kweli niuze nyumba nifanye biashara, nisiporudisha itakuwaje? Ni mtu aliyejaa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana muoga anatajwa kuwa namba moja kwamba hataingia wapi? Hataingia mbinguni. Maana wewe ni kila kitu ni uoga, unataka kufanya kila kitu perfect perfect. Wewe fanya, ukikosea si unatubu unaacha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa hapo eti upate biashara ambayo ukiweka tu mtaji namna hii, hela hizo zinaenda. Unaweza ukauza hata nyumba ukaweka kwenye biashara, hela zote zikafanya nini? Zinakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiye muoga hakati tamaa. Sema hakati tamaa. Anaenda tena anatafuta shamba alilo nalo analiuza vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweka kwenye biashara tena na zenyewe zinaenda. Anaenda hata anatafuta shamba la urithi aliloachiwa liko kijijini, analiuza na lenyewe. Mtu jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote waoga huwa hawafanikiwi. Sure I'm telling you. Kuanzia leo. Sema kuanzia leo.
Sema kuanzia leo. Ninakataa. Sema ninakataa roho ya uoga. Roho ya uoga.
Roho ya uoga itakufanya uwe Maskini milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwoga hawezi kukutaja ndoto zake kubwa alizo nazo, kwa sababu anaogopa kwamba je, zisipotimia watu watanicheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini maandiko yanasema ijapo mtakufa kama wafalme wanadamu, lakini nyinyi nimewaita ninyi miungu na wana wake yeye aliye juu. Baba yetu wa mbinguni aliumba mbingu na nchi kwa kusema, kwa kutamka. Watoto wa Mungu nao tunapaswa kuweza kuumba maisha tunayoyataka tuishi, hatima ya familia zetu tunazotaka hiyo familia kwa kutamka. Tunapotamka tunaumba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anza kujiumbia wewe mwenyewe, na unapoumba unatamka yale maneno, unaihubiri ile ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. You proclaim it. You proclaim. Unaihubiri, unaitabiri, unaihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kwambia, wakati nimekuwa na maono ya kuweza kuwa na kituo cha redio, hata hela ya kula tulikuwa hatuna. Fadhali sasa hivi nasema tununua ndege na nunua nini, hata mavitu nilionayo nikisema niauze naweza kufanya hivi, lakini sikuwa hata na hela ya kununua chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikienda kwa rafiki yetu Mchungaji Mandota pale airport, alikuwa ni mkutubi pale airport ya ATC. Nikiongea pale baadaye ananipa shilingi 3000, ndio napita ninanunua mkate kwa ajili ya chai kesho. Wewe unajua nusu na robo. Unaenda kuomba sukari, nipimie sukari nusu na robo. Ndio utazijua hesabu hizo zilisomewa shule gani, nusu na robo. Kwa hiyo inakuwa nini? Kwa sababu jiwe la robo tatu halipo. Kwa hiyo anapima nusu, hapa anapima na jiwe la robo. Ndio unapata sukari nusu na nini? Hiyo unajua tutakunywa siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sio unaweka mpaka inakolea sana, unaweka tu kidogo. Robo, mtoto analia, oh, mimi haijawa vizuri, anambia wewe utapata kisukari. Kunywa hivyo hivyo. Sio atapata kisukari.
Sukari atainywa ya kesho itakosekana. Aheri aendelee kunywa kidogo kidogo na kesho angalau alambe. Haleluya, haleluya.
Anza kutabiri, anza kutangaza ndoto zako bila kuogopa. Mungu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi nikiongea nao nikimuuliza una ndoto gani? Una ndoto gani? Anasema mimi baba huwa sipendi sana kujisema sema, maana wakati mwingine ukawa unasema sema ndoto zako, wengine ni watu wabaya, halafu anakufanyia vibaya ili zisitimie. Huyu mtu unajua ni muoga, anaogopa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu badilika kuanzia leo, usiwe mtu wa kuogopa. Sema kila ambacho ndani ya moyo wako unasikia Mungu anasema na wewe, kitabiri, kitangaze, kihubiri, na waambie mimi nitafanya hivi, mimi nitakwenda hapa na pale, mimi nitakwenda hapa na pale, na yote unayoyasema yanawezekana kufanyika. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Bali waoga, sema bali waoga na wasioamini na wachukizao.
Ukishakuwa muoga huwezi kuamini chochote. Hata nikipiga kelele hapa pale toke jasho la damu, yeye anasema tu sasa amepaki gari nje hapo. Yeye anajua kwamba nikitoka hapa mimi leo nitatembea kwa mguu. Wewe baba unasema tu. Wewe hapo ulipokaa sasa hivi, mimi nilikaa miaka mingi. Labda wewe utakaa miaka yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikaa miaka mingi hapo ili niweze kuandaliwa kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kazi kubwa mbele yetu sasa ambayo tunakwenda kuifanya, lakini tusingeweza kuifanya, kwanza tulitakiwa kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi ambayo mimi yananipata wala hata sina wasiwasi nayo. Ninajua kwamba ninaandaliwa kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinionyesha kazi kubwa sana ya Mungu iko mbele yangu.
Na hivi haipaswi mtu tu ambaye yuko yuko kila mtu anamsema vizuri, kila mtu anamtabiria mema.
Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi ukafanya kazi kubwa halafu ukaogopa upinzani. Unataka kufanya kazi kubwa, lazima ukubaliane na upinzani. Upinzani wowote unaokuja kwako ni kwa kukuandaa kwa ajili ya hatua nyingine nzuri unayoenda.
Bwana Yesu asifiwe. Upinzani ambao umekuwa nao katika maisha yako, upinzani ambao umekuwa nao katika ndoa yako, upinzani ambao umekuwa nao katika biashara yako, unakuandaa kwa ajili ya hatua nzuri zaidi iliyoko mbele yako. Usiwe mtu wa kuogopa upinzani, unatakiwa uwe jasiri, usiogope chochote, uwe shujaa. Hilo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema hilo tu.
Mungu anamwambia hilo tu, uwe shujaa na moyo wa nini? Wa ujasiri, usiogope. Kila utakapokwenda hakuna watu watakaosimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi same time huwa nawahurumia watu. Mungu alishaniambia mimi hakuna mtu atakayesimama mbele yangu, alafu kuna mwingine tena anasimama mbele yangu. Sasa unajua huyu mtu anatafuta matatizo.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo sikuambiwa mimi peke yangu, lakini anaambiwa kila mtu aliyemwamini Kristo, aliyeamua kumfuata Kristo. Biblia inasema hakuna mtu atakayesimama mbele yako, hakuna mtu atakayesimama kukupinga na akashinda. Wowote watakaosimama kukupinga utawaondolea mbali na utakwenda upande wa pili. Haleluya,
haleluya. Neno moja, sema neno moja. Roho ya uoga. Sema roho ya uoga.
Sema tena roho ya uoga. Sema ninaikataa. Sema ninaikataa. Sema ninaikataa. Sema kwa nguvu ninaikataa. Roho ya uoga, toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Roho ya ujasiri, roho ya ushujaa, roho ya imani, uingie ndani yangu. Ukae makao ndani yangu. Uweke makao ndani yangu. Roho ya imani, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri, ingia ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeambiwa uko na virusi vya ukimwi, hautakufa baada ya kuokoka na virusi vya ukimwi. Utakufa wakati ambapo wakati wako tu utakuwa umefika wa kufa. Utaondoka kabla ya umri wako. Ayubu anasema nikaingia kaburini pamoja na kupata mateso, pamoja na shetani kunificha namna hii, lakini kaburini siendi. Nikaingia kaburini nikiwa na umri mkamilifu. Kataa kufa kabla wakati wako. Mwambie shetani, umechemsha, hebu niweke ukimwi ndani yangu ili nife. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Sitaogopa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepatwa na kansa usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Lazaro alikuwa amekufa, kufa ni zaidi ya kansa. Kufa sio ugonjwa. Mtu akifa ndio huwa ni moja kwa moja harudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazaro alikufa, lakini kuna watu wakamwamini Kristo kwa ajili yake. Lazaro alifufuka kufufuka. Sasa wewe hujafa, hata kama kansa imevimba namna gani na unajitahidi kuvaa manguo makubwa makubwa, kumbe kuna liuvimbe mgongoni, hata ukitembea unatembea kama una mbwembwe, kumbe ni ile ugonjwa
limevuta mgongo wako namna hii. Wewe usiogope lolote lile, wewe buruza hilo liuvimbe, lilete madhabahuni kwa Bwana. Mwambie Baba, leo sitaogopa tena wala sitakufa. Huu uvimbe lazima uniachilie, huu uvimbe lazima utoweke, uondoke kwangu, niwe mzima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sema sitaogopa lolote.
Sema sitaogopa lolote, maana Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Hutakufa bila kuzaa. Ukifa bila kuzaa ni wewe mwenyewe umependa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekuumba na tumbo la uzazi hukumuomba, sema sikumuomba, sema sikumuomba, wala sikutoa sadaka ili niwe na tumbo la uzazi. Sasa kama uliumbwa na tumbo la uzazi alafu Usiogope. Mungu aliyekupa hilo tumbo la uzazi bila kumuomba, je, itakuwaje leo ukimuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una tumbo la uzazi eti unabeba tu mimba zinatoka, usiogope. Kuna watu hapa walipita kwenye changamoto za uzazi, kila siku baba anakuja tu kila mwezi, baba, ule nilikuwa nimeshika mimba mwezi huu tena imetoka, mwezi huu tena imetoka. Na hata wanaume nao wanakaa wanaangalia, ikitoka tu na mwezi huu, yaani kama mwanamke ndo anaisukuma mimba itoke na mwezi huu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ninaona wanatambulizana na vitoto vyao, wanafurahia kwa sababu walikutana na Yesu anayeweza kubadilisha maisha ya watu, anayeweza kuponya, anayeweza kuwafungua. Hawakuogopa, walikuwa na moyo wa ujasiri, walikuwa na moyo wa ushujaa. Haleluya,
Haleluya! Sema sitaogopa kuanzia leo. Sema sitaogopa kuanzia leo. Ninashindwa kupata maneno mazuri ya kukuelezea, lakini Bwana amenionyesha leo usiku nilivyokuwa nimemaliza maombi, nikaona mahali fulani watu walikuwa wanapigana wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wawili wanapigana, na nilikuwepo, lakini nikashikwa na roho ya uoga. Badala ya kuamua, badala ya kumzuia yule aliyekuwa anampiga mwenzake, mimi nikawaangalia wakaendelea kutwangana tu. Hatimaye mmoja akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alivyokufa, niko katika ndoto kama maono fulani hivi. Alivyokufa nikashikwa na roho ya uoga, nikaanza kukimbia. Nikajua sasa hapa lazima nije nitoe ushahidi.
Walikuwaje? Sasa nikaanza kukimbia gizani, natokomea, nakimbia
kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, kumbe hawa watu ningewasaidia, lakini niliwaacha wakauana, nikaogopa. Sasa hofu ile iliyokuja ni nyingi zaidi, inanifanya sasa nianze kukimbia, hata nihame mahali pangu nikajifiche kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia Mungu akisema nami, akisema waambie watu wangu wasiwe na roho ya uoga. Kuna watu wengi sana wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya uoga walio nao. Kuna watu wengi sana wameshindwa kuadvance. Kuna vijana hapa hawaoi kwa sababu kila akimwangalia binti fulani anaona tu huyu nafikiri ana kiburi. Kila akimwangalia mwingine, huyu naona hazai, kana tumbo kako hivi. Wewe utajuaje binti anayezaa au asiyezaa? Sio kwa sababu ya tumbo kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana, chumbia na uoe, wala usiogope hayo. Wewe oa hivyo hivyo. Haleluya.
Watu wengi leo hapa wangekuwa na biashara kubwa sana, lakini wanaogopa kuwekeza. Wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo maneno yangu leo hata sijahangaika kuyatunga. Mungu anajua, anatujua sisi zaidi kuliko tunavyojijua. Anasema kuna watu hapa wamejaa roho ya uoga, hawezi kufanya maamuzi, hawezi kutoa msaada, hawezi kutoa chochote kwa sababu ya hofu iliyo ndani yao. Na roho ya uoga Mungu hakutupa. Mungu alitupa roho ya ujasiri, roho ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu. Weka mikono yako juu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Oh, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja
Ikatae roho ya uoga, ikatae roho ya uoga. Kila unapotaka kufanya maamuzi unaishiwa na kitu kinakutia hofu kwamba wewe hauwezi. You cannot make this, you cannot make this. Unaogopa, unaacha. Kila ukitaka kufanya uamuzi, wengine wangekuwa ni waombaji leo, lakini kila ukitaka kwamba nianze kuwa kwenye maombi, unaogopa, anakuonyesha shetani, unaona kazi ile, kazi ile, utakosa muda wa kulala, utakosa muda wakati wako. Shetani anakuogopesha. Sema ninaikataa roho ya uoga.
Ya laana na umaskini itakufanya ukae katika hali ya kushindwa kila itwapo leo. Roho ya uoga. Funika macho yako. Uko hapo unajua kabisa mimi bado sijaokoka. Kuokoka sio tu kuja kusali hapo. Unaweza kuwa unaendelea kuja kusali hapo na hujaokoka. Kuokoka, mtu akishaokoka anapewa uwezo wa kushinda dhambi, anakuwa na uwezo wa kushinda ulimwengu. Biblia inasema huko ndiko kushinda kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Uko hapo unajua bado sijaokoka, unasema uongo, unatukana, unaiba, unafanya uasherati, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, unatukana, umejaa chuki na vinyongo na masengenyo. Unasema Bwana, ninataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Huenda hata hayo yote hujawahi kuyafanya, lakini hukuwahi kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Uko hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Usiogope, usiogope. Wako watu wengi wanashindwa kuokoka kwa sababu ya uoga. Watu wataniona tena na mimi naokokaje? Weka mikono yako juu miwili. Unataka kuokoka, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Weka juu kabisa, mwaibishe shetani. Natembea popote pale ulipo, njoo mahali hapa bila kumwangalia mtu yeyote. Huyo mtu hatakusaidia. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Uliweka mkono, tembea, njoo mahali hapa. Tembea, usishuke, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Usiogope, usiogope. Uwe na moyo ushujaa na ujasiri, hicho tu. Ukiwa na ujasiri, maisha yako hayataendelea kuwa kama ilivyokuwa. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Tembea popote pale ulipo. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Shetani amekuchosha, unasema Bwana, ninahitaji kuja kwako. Njoo mahali hapa.
Sema ndio, moyo wangu sema ndio, sema ndio kwa Bwana.
Uoga wako ndio maskini wako.
Moyo wangu sema
Ukiendelea kuogopa, utaendelea kutumikishwa na shetani mpaka unaenda motoni.
sema ndio,
Njoo mahali hapa,
moyo wangu sema ndio, sema ndio kwa Bwana. Moyo wangu sema,
njoo mahali hapa. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atakuokoa.
moyo wangu sema,
Yesu atakufungua.
sema ndio,
Yesu atakuinua.
moyo wangu sema,
Moyo wangu sema ndio, sema ndio, sema ndio. Moyo wangu sema ndio, sema ndio kwa Bwana.
moyo wangu sema ndio,
Mwingine uko na hitaji lolote,
sema ndio.
uko na magonjwa, uko na mateso na unahitaji kuombewa leo, wewe pia sogea, njoo hapa mbele mara moja. Unahitaji kuombewa, uko na shida, simama nyuma ya hawa, simama nyuma ya hawa, simama nyuma ya hawa. Weka mikono yako juu, funika macho yako, njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Uamuzi uliochukua ni uamuzi wa ujasiri, ni uamuzi wenye nguvu na uwezo usiokuwa kawaida, na maisha yako hayataendelea kuwa kama yalivyokuwa. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Angalia watoto wanavyosema kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, nifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Sema asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu. Roho ya woga isiwe juu yangu siku zote za maisha yangu. Roho ya woga iniachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Endelea kuweka mikono yako juu. Baba waweza, kwa jina la Yesu Umesema kila aliye kwako Baba utamtupa nje ya kaburi. Asante kwa sababu ya watu hawa umewaokoa sasa, na Baba umewafungua mbali na kifungo cha dhambi, kifungo cha moto wa milele kilichowafunga wengi kuangamiza. Asante kwa sababu neema yako itakuwa juu yao katika jina la Yesu, amen. Kila mmoja weka mikono yako juu sasa. Kila mmoja weka mikono yako juu sasa. Weka mikono yako juu, simama mahali ulipo. Sema Bwana Yesu. Sema kila mmoja kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba uweza wako uweze kuwa juu yangu sasa.
Roho ya woga, roho ya woga, roho ya hofu, roho ya kutokuamini, roho ya mashaka iondoke kwangu, iniachilie sasa, iniachilie sasa. Roho ya woga, ewe roho ya woga, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Sikuhitaji, sikuhitaji kwa jina la Yesu. Roho ya woga, roho ya woga, toka ndani yangu, toka ndani yangu, sikuhitaji, niachilie. Huwezi kunitesa, huwezi kunionea, huwezi kunikandamiza kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Niachilie sasa, niachilie sasa katika jina la Yesu. Popote pale uliponikalia, ulipojificha, hauwezi kukaa tena. Ninakukataa na ninakuchoma kwa damu ya Yesu, ninakuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka ndani yangu, achilia moyo wangu. Sitakuwa na hofu tena, sitakuwa na uoga tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Weka mikono yako juu sasa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Wako watu wengi waliosumbuliwa na roho za uoga, na wengine wako nyuma wanaogopaga hata kusogea mbele. Shetani amekuonea kwa muda mrefu. Roho ya uoga hiyo ndio inasababisha mapandikizi ya yule mwovu mengi sana. Weka mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea roho ya uoga, ninakemea roho ya uoga, ninakemea roho ya uoga iliyoshika mwanamke huyu, iliyoshika mwanaume huyu, hata imesababisha magonjwa, imesababisha kukata tamaa.
Toka ndani haraka. Roho ya namna yote ya uoga, roho ya namna yote ya uoga iliyosababisha magonjwa, iliyosababisha kuonewa. Anaogopa wachawi, anaogopa mizimu, anaogopa mateso. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya uoga toka ndani haraka, toka ndani haraka.
Weka mikono juu.
Roho ya uoga iliyosababisha mateso, iliyosababisha kuonewa, iliyosababisha kukandamizwa, toka ndani haraka. Roho ya uoga kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho ya uoga wa hudumu, roho ya uoga wa hudumu ongezeka, roho ya uoga wa hudumu ongezeka, roho ya uoga kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wahudumu wako wapi? Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, roho ya
Mikono yako juu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya namna yote ya magonjwa yamesababisha hofu kwa mtu huyu, roho ya ukimwi, roho ya kansa, roho ya kisukari, roho ya kukataliwa, roho za mateso kwa jina la Yesu, roho ya kutokuona vizuri, mtu huyu akibeba mimba zinatoka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Mizimu ya namna zote, pepo la kifafa, pepo la kuharibu mimba, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Imesababishwa na woga, toka ndani haraka. Baba wa uwezo, ninaomba mkono wako wa baraka, ninakuomba mkono wako wa kuponya. Aliyekuwa na uvimbe tumboni, aliyekuwa na uvimbe sehemu yoyote, toweka sasa. Uvimbe wa kansa, toweka. Uvimbe kwenye mirija ya uzazi, toweka. Uvimbe kwenye tumbo la uzazi, toweka sasa kwa jina la Yesu. Mateso yoyote kuanzia awali wa mgongo hata utosi wa kichwa, toweka kwa jina la Yesu. Toweka sasa, toweka kwa jina la Yesu, toweka sasa, toweka kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu Baba wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalie mmoja mmoja aliyekuwa na mateso, aliyekuwa na magonjwa, kuanzia awali wa mguu hata utosi wa kichwa, weka uzima, weka afya. Mateso kwenye mgongo, mateso kwenye kiuno, mateso kwenye shingo, mateso kwenye mfumo wa uzazi, mateso shingo ya uzazi, kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa, toka, achia mtu huyo, achia maisha yao. Baba, bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki waliotamkiwa kutokufanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa. Funguka na ubarikiwe, ukafanikiwe, ukainuke. Funguka kwa jina la Yesu, ubarikiwe na ukainuke. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka ukabarikiwe na kuinuliwa katika jina la Yesu. Aliyekuwa anahitaji mtaji wa biashara, Baba mpe mtaji wa biashara sana kuhitaji kwake. Aliyekopa na hawezi kulipwa, Baba akalipe madeni yake sasa kwa jina la Yesu. Baba wa uwezo, aliyekuwa anahitaji kazi mpe kazi, aliyekuwa anahitaji mme, anahitaji mke, anahitaji mchumba, Baba mpe sasa na kuhitaji kwake. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Funguka. Asante Baba kwa sababu umetenda na kuzidi katika jina la Yesu. Wote sema amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.